Kiburi ya Sifuna itasaidia Sifuna. Na Sifuna kama anataka kusimama, awachane na Pauline Njoroge, awachane Uhuru Kenyatta, wafanye siasa wa Mlima Kenya. Those people ndio wamefail Western Region, wamefail Luo Nyanza, wakafelisha Ukambani, wakafelisha Pwani la nchi. So Sifuna is a good guy kwa siasa, lakini hawa waungwana wa Mlima Kenya wale waona kwa tabu kwa turubini, akasema lazima tumalize nyota yake. Believe me, Sifuna 2027 asiporudi kama senator, asimame sijui deputy nani ama presidential, akishakula nje au kuna siku hata MCA atapata hii Kenya.
A child at Rongai.
Alipigwa kwa makosa kwa sababu watu wameenda kuvamia nini?
Ndani ya nyumba.
Supermarket. Yeah.
No, ilikuwa ndani ya nyumba.
Yupi? Ule kijana alipigwa akitoroka.
No, kuna mtoto.
Watu nakimbizwa.
No, mtoto.
Si kuna hiyo the same same ambayo ni nyumba ya mabati.
Yeah, nyumba ya mabati.
Imepigwa risasi kukimbiza watu wala wao wameenda kutoka kuvunja nini? Duka ya supermarket. So wakati wanarusha risasi ikaingia kwa mabati ikafanya nini? So naona hiyo ni tofauti ya kwamba bahati mbaya si mtu amekuja kuvunja mlango akakupiga risasi.
So maybe ya Baby Pendo.
Yule ni mtu amepigwa kwa mkono ya wazazi wake. Juu walikuja wakavunja mlango. Na hii ya nini ya Rongai ya kwamba kuna wahalifu wamevunja duka kuu. Then wakati askari wanawakimbiza wakifyatua risasi, bahati mbaya imefanya nini? Ikapita kwa mabati ikagonga mtoto. Hii ni tofauti. Yenye mtu anafungua tu mlango anavunja then anaanza kuwapiga anaua mtoto. Hiyo ni tofauti. Yeah.
Okay, let us now then get back. Do you think William Ruto will survive without the Mount Kenya votes?
Which Mount Kenya? Kwani Mount Kenya ni Kenya? My friend. Watoke wote hadi kwa serikali William Ruto. We will elect William Ruto a second term and a third term without Mount Kenya vote.
The people who are not
We have vote, my friend. Kura ya Mlima Kenya ni chache zaidi. Kwanza milioni 3.5, my friend. Kikuyu piwa, my friend.
But
Hii siasa ujinga, my friend, nataka kuniambie, unajua kuna siasa tumeuza. Nataka Mkikuyu yote kama hataki Ruto, wahame, wapigie mtu yao. Kura moja kwa moja inasabwa moja bila kuibiwa, tutawashinda, my friend. Hawana kura, hizi ni vitisho. I'm telling you now, kura ya Wajaluo saidi milioni 4 saa hii.
No, not only Luos.
Nimekurudisha kwa Luo.
Nyanza.
Wachana Nyanza. Wachana wa Kisii. Pure vote of Luo 4M. Ndugu yangu, mtu asikudanganye kwamba wakiwa na kura. Walikuwa wanatunyima kitambulisho. Saa hii.
Mjukuu, hii statistics umepata wapi?
Up to now, hata sasa tukiongea, bado sasa tunapeana kura. Unaona ile system ya Wakikuyu? Wacha sasa nikwambie ukweli yenye iko. Unaona ile system walikuwa wanatumia ya Wakikuyu? Wakipeana watoto kitambulisho. Hata sasa hii tunapeana kitambulisho kwa shule. Luo Nyanza ndio stronghold ya William Ruto kwanza.
Hello, welcome to Touch Digital News. I'm your host Kimathi Jerry. Today we have a special guest called Mjukuu wa Bunduki. Mambo vipi?
Poa sana bro.
Uko poa?
Kabisa.
Unaendeleaje?
Niko mzima.
Sinaona hii serikali imewajenga.
Na nini?
Sahi at least kusign.
Kwani kitambo nilikuwa na
Ah, ba tuseme tu ukweli.
Kwani nilikuwa na
Hii broad base ni kama maisha iko fiti.
Mimi siko kwa broad base, my friend. Mimi niko kwa serikali.
Uko kwa serikali.
Serikali ni moja ya UDA ya William Ruto.
Who is Mjukuu wa Bunduki?
Mjukuu wa Bunduki ni mzaliwa wa Luo Nyanza, Migori County, Suna East Constituency, kwa ward Opposite sub location. Yeah.
So in okay, that's the background of Mjukuu wa Bunduki. Now,
Mjukuu ni mtu kawaida tu, maskini tu kawaida.
But I'm seeing a certain or is it just rumors? Mjukuu is a Bunge la Wananchi president. I just want you to bring this.
It's not a rumors. Mjukuu is a president of Bunge la Mwananchi. I'm elected. The only elected.
The only elected.
With vote.
With votes. But actually, what happened? Because I saw you even proved to the people by posting your nini.
Unajua sometimes watu wanasema, oh, mimi nichagulia, nikwambia umchaguliwe. Ah, certificate.
So when
Mimi niko na evidence hadi kura ikihesabiwa. Mimi ndio mtu wa kwanza niko na evidence kura ikihesabiwa 1 na inatajwa Collins. Huyu iko evidence. Mimi ni mtu wa kwanza niko na evidence. Wengine hakuna. Niambie bring evidence, hakuna mtu ako na evidence.
Nika kuna mtu alikuwa anaharibu nyumba yako ukaamua kutoa evidence.
Yes, niambie sasa confirm. Yeah.
So Mjukuu wa Bunduki.
Yeah.
In Now, you have said that you joined broad-based government alone.
Mimi niliingia serikali. Kenya hii hakuna serikali ya broad based. Serikali ya Kenya Kwanza ambayo ilichaguliwa Rais William Ruto na deputy yake na mawaziri wake, wale ambao wamekuja ya kwamba wao pia ni Wakenya. So wamekuja kufanya kazi ambao wamequalify kufanya. So hizi tu ni jina ambao wanasiasa wanapenda kupeana ndio wadanganye Mkenya. Mheshimiwa Ali Hassan Joho akipewa kazi, si ni mambo ya broad base. Amequalify na akaona haki ya kikatiba kukuwa waziri wa madini. The same na Mheshimiwa James Wandayi ako na haki ya kikatiba ya misingi ya taifa la Kenya kukuwa waziri wa energy. Mheshimiwa pia John Mbadi Ng'ong'o pia ako na haki ya katiba ya Kenya kukuwa waziri wa fedha. So sioni mahali ambapo tunataka kupea sijui broad base. Wao ni wa Kenya, serikali ni moja ya Kenya Kwanza ya Mheshimiwa Rais William Ruto.
So being that we are saying the broad, but with them they are saying broad based. You now you are saying that ni wa Kenya. Okay, there's an issue of Rigathi Gachagua, who is the former deputy president. We have Junet. Junet, bro, Junet said that they were paid for them to impeach Rigathi Gachagua. And also through the impeachment has really made the Rigathi Gachagua to be the Mount Kenya kingpin. Do you see that this allegation which Junet say can bring the nini, division in broad-based government?
Unajua mimi sidhani, sijui ni nini inasumbua Junet Mohamed. Junet anafaa kujifunza kisiasa. Hii siasa ya kijinga ya kitotototo inafaa kuachana nayo. Naita kijinga kwa sababu Gachagua alitolewa miaka 2 imepita. Inatusaidia na nini kusemekana kwamba walipewa pesa? Ni nini itabadilisha ama ni nini itasaidia William Ruto? So ni kama anaharibia William Ruto. Kwa sababu ukisema kwamba tulilipwa kutoa Gachagua, inamaanisha kwamba unaharibu kura ya William Ruto. So mimi binafsi naona kwamba hiyo ni siasa ya ujinga ya kitoto sana. Kwa sababu ni nini itafanyika? Ilishafanyika, imefanyika. Sasa watu watafuta kwenda mbele. Wewe bado unaturudisha kule Misri ambalo tumetoka. Tunaelekea Kanaani, wewe unarudisha Misri unatuambia tulilipwa. Haisaidii Ruto. Inaharibia Ruto. Kwa sababu watu wataona, oh, kumbe Gachagua hakuwa na makosa, maybe alilipwa ndio watolewe. So sometimes some leaders from ODM lazima wa stand up.
Yeah. So to mean that it seems that the ODM group are they the people who are spoiling for President William Ruto, according to your statement?
Some people like Junet, Wanga, siku hizi naona nani ametulia, Peter Opondo Kaluma, my good friend, ametulia kabisa. So mimi ningependa kusema kwamba Junet anafaa kuongeleshwa. Kwa sababu Junet kuna vitu anasema ambaye haisaidii Ruto, haisaidii tena chama. Unajua lazima tuangalie kura zetu tutajazaje. Je, sisi kama ODM ni nini itafanyika ndio tukue bado tuko na ile watu wa Raila? But wewe kutuambia kwamba tulilipwa. So shida, nakubaliana na wewe ya kwamba kuna shida ambao baadhi ya viongozi kutoka ODM wanachangia William Ruto anapoteza vitu mingi. Kulingana na mimi, kwa sababu mimi sidhani hata mimi pia naweza simama leo niseme kwamba nililipwa kutoa Rigathi Gachagua. Nikikaa chini kama kijana mdogo ama kama mdadisi wa kisiasa, hakuna mahali inasaidia William Ruto, ila ninamharibia Rais William Ruto kura kulingana na mimi. So kuna baadhi ya viongozi wa ODM wanaharibia William Ruto.
So since you people, you joined the broad-based government, you joined this government, are there the things that you can count where you people, you have benefited from it?
Yeah, like ukienda Luo Nyanza, kuna kitu ambayo inaitwa modern market. Haikukuwa during Uhuru Kenyatta, haikuwa during Kibaki. Hakuna governor mwenye amejenga, mwenye amejenga ni Mheshimiwa Rais William Ruto, modern market. Ukienda kule Sori, ukienda kule Karungu, ukienda kule Mvita, ukienda kule Homa Bay, ukienda kule maeneo ya Siaya, ukienda maeneo ya Busia, hiyo ni vitu ambavyo tunaweza hesabu chini ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Secondly, we have some roads ambayo pesa zao zilitolewa almost karibu 20 to 30 years ago itengenezwe, lakini kwa sababu political goodwill haiko, ilikuwa inakanyagiwa. So Ruto amekuja akasema, "Hapana, lazima hizi barabara itengenezwe." So hapo ndipo vita ya Ruto imeanza na hao waungwana kutoka kwa Mlima Kenya. So ukiangalia mambo ya barabara, ukienda kule maeneo ya Suba North, Suba South, utapata kule mabarabara zinapanuliwa. Kwa sababu gani? Mheshimiwa Rais William Ruto. Na serikali tumekuwa na zaidi ya serikali miaka 60 kama tuko na serikali. Ukienda maeneo ya Garissa, utapata vitu ambavyo barabara zinapanuliwa, zimewekwa lami tayari.
Ukienda kule maeneo ya Kwale County utapata zile affordable zinajengwa, modern market inajengwa, technical inajengwa, barabara zinapanuliwa. Haya, ukienda Kwale ama Kilifi, Kilifi pia inajengwa pale, inaitwa the Kilifi Fish Landing Center. Hii ambayo ni mali ya Mheshimiwa Ruto. Haikujengwa, imejengwa kwa niaba ya wavuvi. So wavuvi wakienda kuvua samaki, badala wauze biashara, wanapata sehemu ambayo wanaweza egeza samaki zao ili wapate soko bora. Hiyo ni kwa sababu nani? William Ruto. So uta convince huyu mtu wa Kilifi kivipi? Ukienda Wajir kuna kiwanja ambayo tumeona imejengwa, ya stadium nzuri sana. Hata hafla ya kitaifa imepelekwa huko. Garissa tumejenga nini, airstrip. Tena ni kubwa, ambayo imejengwa kikamilifu na nani? Mheshimiwa William Ruto. So nini yapi haikujengwa na Uhuru Kenyatta? So ni vitu ambavyo tunahesabu ni mingi. Ya mwisho ambayo the biggest project ambayo tunangoja ni hii kutoka Naivasha, sababu ya Uhuru Kenyatta Bwenyenye, inapelekwa pale Malaba. So Uhuru Kenyatta alijenga SGR from Mombasa to shamba yake Naivasha. But William Ruto anatoa from Naivasha kwa shamba ya Uhuru, anapeleka wapi? Malaba. Na si shamba ya Uhuru, si shamba ya William Ruto. Kwa hiyo tunataka Ruto akimaliza 2034 tumpee addition ya 4 years in 2036, ndio atoke kwa ofisi. Akitoka ofisi 2036, so akiachia Omollo, Omollo pia asukume hadi 2042 ama 2047, Kenya itakuwa safi kabisa. Yeah.
So, okay, you have really brought a very nice topic. You are saying that when hadi mkamwongeza, you have added him some years, Another 4 years.
Another 4 years.
Yeah. And you people are the Luo, si ndio?
Yeah.
How sure are you that Luo people will vote 90% to William Samoei Ruto?
Kura ambayo tunaenda kupiga si mambo ya 90%. Tunaenda kupigia kura William Ruto 100% plus.
How? How? And even, okay, how? And even Raila, your son alone, you people, you failed your son Raila Amolo Odinga. How it is that you will do it to another person?
Nataka nikuambie kitu ambayo wengi hawajui. During Raila Odinga hakuna mtu alikuwa anaelimisha mwananchi. Kwa nini unapiga kura? Baba alikuwa anakuja anasema kwa wewe nichagulie huyu naenda kusaidia vita juu. But hapa chini kuna mtu amenyang'anywa ticket. Kuna wengi ambao watapiga kura. But right now in Luo Nyanza, the people of ODM wengi wao wanaenda kuanguka. We have Raymond Omollo. Raymond Omollo kenye anafanya ni kitu moja. Simple, very simple. Anaangalia tuko na kura ngapi na tunafaa kuongeza ngapi. Na anakuambia the reason why. Kwa nini unafaa kuchagua Ruto? Na kwa nini unafaa kuchagua the governor? Na kwa nini unafaa kuchagua mbunge mzuri? So anaelimisha watu. Hii tangu akuwe PS hii miaka yote ameelimisha Wajaluo wengi sana. So tunaenda uchaguzi kwa sababu maendeleo ambayo tunataka. Pigia kura serikali upate maendeleo. Si pigia kura serikali ati unaenda kusaidia sijui nani vita kule juu. Hii haiko. Pigia serikali upate maendeleo. Now the first time we have some like 600 IDs, new voters.
New.
600,000.
600,000.
Courtesy Mheshimiwa Raymond Omollo. Na bado hatujachoka, bado tunasukuma.
So what happened? Because even this 600 last general election, these people were there. What is that they never voted or they never registered for an ID for them to vote for Raila Amolo Odinga? Actually, William Ruto defeated Raila Amolo Odinga with the 200, imagine.
200. The problem ya kwamba viongozi ambao walikuwa na Raila Odinga hawakuwa wanapenda Raila. Walikuwa wanajipenda. Hawakuwa wanajali Raila Odinga anaweza ashinda, asishinde, haikuwa haja yake. Haja yao ni wao wachaguliwe. Nikishachaguliwa, done deal. Story tutaongea mbele, baba ukishindwa, umeshindwa, basi sisi tunatafuta pesa upewe, sawa, tusonge mbele. Kwa sababu walikuwa wamevalue siasa ya chaos. Tumenyang'anywa, serikali mbaya. So hiyo sasa hakuna mambo serikali mbaya, hakuna kitu kama hiyo. Sasa tunakuambia hii ndio serikali imefanya, tumetoka hapa tunaelekea hapa. Ukirudisha serikali utapata hii. So sasa umepata hii. Ukirudisha serikali unaenda kupata hii. So mtu anapiga kura ya kwamba, oh, kumbe tumedanganywa muda mrefu. Yeah. So Mheshimiwa Raymond Omollo anaelimisha Mjaluo. Kwa nini unafaa kupigia kura na manufaa ya serikali ni gani? Unajua huwezi chagua serikali yenye huoni manufaa. Sasa Migori County tuko na Migori Stadium, tuko na Migori, tuko na Airstrip Migori inapanuliwa. Haifai mimi nitaka kwenda Tanzania tena rudi Nairobi kuchukua ndege ya Tanzania. Inafaa nikikuwa huko nachukua ndege naenda Dar es Salaam. Kwa nini nikuje tena JKIA? Huoni hii ilikuwa ni mateso? Na ni mateso hawa wangwana wetu kutoka Mlima Kenya. Hapa tu. Ati imagine, ati wewe nitoke Migori tena nikuje Nairobi kuchukua ndege naenda, na mimi niko jirani ya Tanzania surely.
But we have the capital city.
No, no, no.
You have to come to capital city when you
Ili upanue uchumi taifa la Kenya, kwa sababu si ushuru pia inatoka huko.
Kwa nini usijenge tu ikuwe international? Ndege ichukuliwe Migori, ichukuliwe Kisumu, ichukuliwe Isiolo, ichukuliwe Marsabit. Hivyo hivyo tuende tuchukuliwe Malava, Busia. Hivyo hivyo ipanuliwe. So mtu anataka kushuka Busia asikuje sasa, angalia hadi mtu anakuja Kisumu ama kuje Nairobi. Then tena urudi Busia na gari.
Wait, okay, remember, ukitoka kitambo kama umetoka nyumba, umetoka na Nairobi, si ndio? Unaenda nyumbani. Si lazima uingie kwa nyumba ya mamako ndio uende kwa nyumba yako.
Wachana mambo vitu ya mama yako bana. Kenya is not a culture ambayo unaniambia hizi mambo ya speech tradition ya hakuna kitu kama hiyo.
So lazima uingie kwa sikia, lazima uingie kwa capital city is when you divert you go.
Nikuambie kitu hujaelewa. Do you know Tanzania imetushinda vitu mingi. Haswa safari ya ndege ni mingi kushinda safari ya Kenya. Dodoma, Dar es Salaam, Mwanza, Arusha.
Hai.
Umeona vizuri? Na zote ziko na viwanja kubwa kubwa.
Nikaa
So ndege inasafiri kila, yani safari ya ndani kindani ni mingi kushinda ya Kenya. Sisi tunategemea Wilson na JKIA, maybe Mombasa na Kisumu, na ni kidogo. Ile ambayo iko busy ni moja. International hii JKIA. But ukienda Tanzania, Dodoma, Arusha, Mwanza, yani zote ziko busy mbaya. Ndani kwa ndani busy.
You see,
Kwa sababu gani? Walipanua.
okay, you know you can't compare a Kenyan economy and the TZ. Kenya iko juu.
Juaje? Juaje? Yaani hii banki yenu ya kusema currency ati currency kama iko juu sana umeshinda Tanzania. Who told you?
Sime hebu
Wanaita ni bank bana. Acha niko hiyo bank. Bana, hakuna rais mzuri kama Mama Samia. Since independent, Tanzania imekuwa na rais wangapi? Watatu wazuri. The mwanzo, the late Mwalimu Julius Nyerere, the father of Tanzania. The second one, hayati Magufuli, Daktari Pombe. The third one, Umama. Ukienda tangu Magufuli afariki, then ukuje kuongozwa wa Mama Samia Suluhu, ndio utajua kwamba Mama Samia anafanya kazi. Huyu mama, mambo ya tourism, unajua imepanda during uongozi wake. Investor ya tourism imeenda juu sana hata kushinda Kenya. Juu, hata kuna wakati tulikuwa tunalalamika. Tourism baada tourism wadau kule Kenya wanaenda Tanzania moja kwa moja.
Wanaenda Tanzania, nyinyi mkigoma.
Yeah. Sisi tukigoma hapa, wao wanaenda wapi? Tanzania? Kwa sababu wako na nini? Environment nzuri ya siasa.
You see,
Then tax mingi ya ujinga haipo.
Lakini walikuwa wamegoma. Actually, let us just come back to Kenya. Tuachane mambo ya jirani.
So, msiwe nimesema sijui mambo ya nini yetu ati ati uchumi yetu sijui hatuwezi compare uchumi. Ni hapo ndio nilikuwa najaribu kukuambia huyu mama vitu ambavyo amefanya nzuri wakati amekuwa nini kwa mamlaka. So kwa sababu unajua wageni wakija ni mwenyeji apone. So hii ni kongole kwa mama. So utataka kuniambia ati na unajua Tanzania dollars inatumika kushinda shilingi. Ama hujaijua?
Actually, hiyo nani?
Sasa kama wenye wanatumia dola utataka compare na mtu anatumia shilingi? Tuseme tu kweli mambo. Mtu anatumia dola, unataka compare na mtu anatumia shilingi?
Ladies and gentlemen, kindly help me bring mjukuu back home.
I'm back.
Ile atoke huko Tanzania sijui nini nini.
Nikajaribu kukuambia tu ndio mjue kweli. Ni mambo ya blackmail achana nayo.
Now let us now go back to Nyanza, also the Luo region.
Yeah.
You have said that the Luo people will vote for President William Ruto 100%, which is not true.
Why?
We have Linda Mwananchi, Linda Ground. The Luo votes are divided.
Bana, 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 bana. My friend, my friend.
How?
Luo Nyanza, we have only one leader. Mheshimiwa PS Raymond Omolo. Hao wengine ni wa kushikilia tu hizo vitu wanashikilia. I will not apologize. I'm a Luo. Ndugu yangu, tuko na kiongozi wa chama ya ODM, Senator Oburu Odinga. Hakuna mtu ana compete na yeye.
Yeah.
Then tuko na kiongozi wa Luo Nyanza, the kingpin one, Daktari Raymond Omolo.
The kingpin.
Kwa sababu Mheshimiwa Omolo ametuonyesha kwamba siasa ya rungu na mawe haipo, weka pembeni, tuingie kwa hii kazi. Ameconvince, si mambo ya viongozi wetu ku convince, ni Mheshimiwa Raymond Omolo ndiye ameconvince mambo ya maandamano, hizo fujo zote Luo Nyanza. Saa hii hakuna rally inaweza jazwa na mtu ya ODM Luo Nyanza kama kuna Raymond Omolo. Na nataka kuweka macho yako. Jana walikuwa na kina Wandayi. Sasa ngoja, hakuna siku utaona mkutano ya kina hata Wambadi peke yake ni ngumu.
You have convinced me because most of the people are saying that PS Raymond Omolo is using goons.
Which goons? I'm not, if you look at me, I'm a goon.
Maybe you are a leader.
Ndio mchezo bwana. Ukiniona mimi ni goons. Ah, ukiniangalia mimi mwenyewe. Mimi ni goons.
Unless if you can tell.
Ukiona mimi ni goons.
No, me, I don't know. Unless if you can tell.
So if you say ati moya nani Omolo anatumia goons.
Confess for us.
So mimi ni goon.
Not that I'm saying the claims, the allegation people are saying. And even Gachagua even said publicly.
Ndugu yangu, somebody like Gachagua iwezi wekwa mahali tuna discuss leo. Juu sio class moja. Ni kama lower class na upper class. So Moi is Gachagua is upper and lower class, Mheshimiwa Daktari is upper class. So hatuwezi compare vitu mbili. Unajua siasa ya Goonism ilikuwa inajaribu kuletwa na somebody here inaitwa Mheshimiwa Babu, Mheshimiwa James Orengo, wakaingiza Kalonzo Musyoka, wakaingisha huyu jamaa Mkabila Gachagua, wakidhani ya kwamba Mjaluo atatoka kwa hiyo sasa jenga. Na kumbe wako walijua walikuwa kwanza wametujenga wakati huu sana. Hakuna mtu alitujua sisi ati Omolo. Kwanza sasa una search who is Omolo goons? Who is Omolo? No, wametujenga. So saa hii wamerudi chini, sisi tuko wapi? Tuko juu. The reason why watu walikuwa wanasema goons, wamjaribu kubuy hao goons, wanaona wao goons wakuji. Wako kwa rei. Wakipiga rei au vijana wanawakimbiza. Kwa sababu gani? There is something ambao wanaona kwa Raymond Omolo. Baadaye watumike kama goons ama kuvuruga, wanapewa pesa biashara. Mama yao ambao hawako na chochote, Ray amewapea pesa ya biashara through microfinance, through hizi CBOs. Unanipata vizuri? So surely mtu amesaidia mama yako, amepata pesa ya serikali kwa group, anafanya biashara. Ikifika jioni unaweza kula kitu na alipie ndugu yako karo ya shule. Huyu mtu unataka kumconvince aje? Na huyu mwenye anakuambia huyu ni mbaya, yeye mwenyewe anakutumia kwa shilingi 200 na chang'aa. Utachagua nani? So ukiresist 200 na chang'aa, so wewe ni goons ya Raymond Omolo.
So ni nani wa chang'aa, ni nani wa gun? Okay, Raymond Omolo
Wenye walikuwa wanapiga Ray ndio wa chang'aa na goons na bangi na 200.
You see, you Luo people, you have to be very nini. You have to be very careful in 2027, and also you need to be very fair. Fair how? You need to be very fair with Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka stands with you people For 15 good years.
With who? With Raila Odinga. Not 2 years.
But Raila also your kingpin.
Who told you? Raila came from Western. My friend. Who told you? Raila alisimama na Kalonzo alisimama na Raila.
Yeah, for 15 good years.
Akitaka kudai Deni, aende kwa nyumba ya Mheshimiwa Raila Odinga. Mama hako, aenda dai mama. Kuna Raila Junior yuko. Kuna sister yangu mdogo Winnie yuko. Waende wadai deni yao kwao. Sasa tuna deni ya Kalonzo. Mimi sikuwa mahali walikuwa wanaandikana na Raila. So mimi nitalipa deni yenye sijui.
Hivi ndio Wajaluo na Hivi ndio
Si Wajaluo. Right now I'm busy, my friend. I'm with Omolo.
Hivi ndio Wajaluo mnageuka Kalonzo.
Wajaluo gani?
You see?
No, we are busy. We are busy people, my friend.
You can see by the time Kalonzo stood with Baba, they say Kalonzo stood. Yeah, and even the jina watermelon was not even there. You were praising Kalonzo, but now you people, you need to be very fair. You see, even someone will not support you again.
Which one?
Any someone any will not support you again. Okay, you said that. Now let us. You have not answered me. Let us go back how William Ruto will get only 90%, and also we have Kalo, we have Team Linda Mwananchi, where we have Edwin, we have Babu Owino, we have James Orengo, and Maki also remember that James Orengo ni chuma ya kitambo. He know the strategies. How will you people manage to defeat this team?
Unajua kura ya Babu ni ngapi?
Babu
Nataka unipe.
Akona followers wake wenye wanasema bila Babu.
Nimekuuliza kura ya Babu ni ngapi?
Akona followers.
Hujui.
Hello.
Kura ya Sifuna ni ngapi?
Okay, kura ya Sifuna na Babu ni ya Gen Z and other people.
The figure. Unajua huwezi kuniambia Gen Z.
Those who believe in them.
Kura ya Babu ni ngapi?
Those who believe in them.
Kuna kura mahali inasemekana wale ambao wanamwamini.
And even Even people believe in Raila.
Aya, kura ya Sifuna? Kura ya nani, Orengo? The only man ambaye tumejua hesabu yake ya kura ni mtu mmoja.
Those who believe in them.
Only Kalonzo. 1.8 to 2 million. Ambao hata tukitaka kumnunua tunanunua hizo kura ambayo tunajua tuko nayo. We cannot use our energy Kwa Babu. Mtu anatujua hesabu yake ya kura. Hatuwezi kosa kulala juu ya Sifuna, hatujui hata kura yake ni ngapi. Hatuwezi kosa kulala juu ya Orengo, hatujui hata kura yake ni ngapi. Yule mtu ambaye anaweza kutupea ukosefu wa usingizi ni Kalonzo. Tumejua kura yake. So hao wengine hawana kura.
Nani Sifuna is serving nini, ako na kura Western?
2017 Sifuna alisimama wapi?
Kanduyi.
Alishinda.
Alikuwa bado alikuwa anajiintroduce, anakuwa anaingia kwa siasa.
Swali rahisi, Alishinda.
Bado alikuwa anaingia kwa siasa.
Kama umekataliwa na Mbukusu mwenzako, then unataka kuniambia national government sasa wewe kuna kura, unataka kuitwa kwa meza ya nani?
So to mean that you are saying that the Luhya people, they will not vote for Sifuna?
100%.
How? And it's their son. And even you.
Kwani wakati ambao alikuwa anasimama Kanduyi hakuwa mtoto yao?
But you saw what happened last weekend.
Nimekuuliza, wakati alikuwa anasimama Kanduyi, hakuwa Bukusu ama hakuwa mtoto yao?
No, you see what, mjukuu, hiyo ilikuwa hiyo wakati. And also you have to remember that that time msemaji, the kingpin, Raila also alikuwa ame include even the parts of Western.
Ndugu yangu.
So being that now they don't have the kingpin, Raila is not there. Now Kalonzo is nini Sifuna.
Fili, kiongozi wa magharibi ya Kenya inajulikana ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Mjulikana vizuri. Na yule mzee ambaye anapawapanga wote ni Mheshimiwa Frank Atwoli. So tukizungumza hii mazungumzo yote lazima tuweke kichwa yetu pamoja. Tukisema ni nini tunafaa kuzungumza na ni kwa nini tunafaa kusema. Sifuna anaweza kupata kura kidogo kwao Bungoma. Vihiga, Kakamega, Busia hawezi pata kura. Trans Nzoia atapata kura kidogo. Au ni Bukusu wenzake. But hizi kaunti tatu, kuna Atwoli, kuna Mudavadi, kuna Oparanya. Wata control hii constituency na nini? Hizi kaunti zote tatu. So tunampea kaunti mbili. Achukue 60 ama achukue 70, achukue 30. Then hizi tatu tumpige 90, achukue 10%. Huwezi kuniambia sasa unataka kutoa Mudavadi kwa siasa once, sasa Sifuna anaingia, utoe Wetangula once, Sifuna anaingia, utoe Atwoli, Sifuna anaingia, utoe waziri nani Oparanya. Sasa huyu mtoto anatoka from Nairobi akuja control the Western. Bwana, ni mbaya.
Hatujui bahati yake, maybe bahati ya Sifuna ndio sahi bahati yake Ya kurule.
Bahati gani? Which bahati? Sifuna hana pesa, hana namba. So Sifuna ako na unga kidogo ya kupika ugali na anategemea nyama ya Uhuru Kenyatta.
Mjukuu, I heard that you want to vie for an MP.
Yeah.
Uko na pesa?
I have money.
Uko na pesa?
I have money. Embakasi Central. I have money. Nani akwambia sina pesa?
No, I'm not judging you.
Niko na pesa.
But how do you know that Sifuna?
Unajua the difference constituency and national politics tofauti, ndugu yangu. Embakasi Central naweza tembea siku moja kwa miguu yangu. Embakasi Central. Ward zake zote tano. Naweza tembea kwa mguu kwa siku moja. Nikitoka saa 1 ikifika by 6 nimetembea kila mahali. Na mguu, sipandi pikipiki, natembea kwa mguu. Embakasi Central.
What, okay. Why are you judging Sifuna that he doesn't have money?
Anaweza mobilize ku 17 constituency ya Nairobi.
How do you know that he cannot? Have you ever sit with him on a table?
Mimi namjua Sifuna, my friend. Sifuna namjua. Kiburi ya Sifuna haitasaidia Sifuna. Na Sifuna kama anataka kusimama, awachane na Pauline Njoroge. Awachane Uhuru Kenyatta. Wafanye siasa wa Mlima Kenya. Those people ndio wamefail Western, ndio wamefail Luo Nyanza, wakafelisha Ukambani, wakafelisha Pwani la nchi. So Sifuna is a good guy kwa siasa. Lakini hawa waungwana wa Mlima Kenya wale waona kwa damu kwa turubini, akasema lazima tumalize nyota yake. Believe me, Sifuna 2027 asiporudi kama senator, asimame sijui deputy nani ama presidential, akishakula nje, hakuna siku hata MCA atapata hii Kenya. Believe me. Na atakuwa ameenda hivyo.
The same na Mheshimiwa Babu. Hawatarudi. Huwezi piga sasa miaka 5 kwa baridi, ndugu yangu, huwezi. Huwezi. Na
But he has a connection.
Which?
Yenye ana build sahi.
Kalonzo hana connection? Amekula baridi na hiyo kura yake milioni 2 since 2013 up now. Si bado anakula baridi. Kalonzo hana pesa, ako nayo. Hana wabunge, ako nayo. Senator, MCAs, governors, watatu wa Ukambani, si wako nayo. Kwa nini bado analia baridi? My friend.
But actually, siasa is a dirty business.
Siasa si chafu.
Siasa ni chafu.
Wachezaji ndio wachafu.
Na sasa wewe pia.
Wachezaji ndio wachafu.
Do you know the reason why I'm saying like that? Mjukuu. Where does the name Mjukuu come from?
Ni jina yangu mimi.
Ebu, ulikuwa unajiita aje?
Hiyo ndio jina yangu.
Sema tu.
Si mjukuu wa bunduki. Rais wa bunge la mwananchi.
Those who know the real Mjukuu, Mjukuu used to introduce himself like this. Mimi ni mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta. Sijui, and you see now, you have criticized Uhuru Kenyatta, you say that they are the people who have failed this country. What has changed?
Unajua wakati ule nilikuwa kwa Jubilee. Naomba unisikize kimakini. Uhuru is my party leader.
Was Uhuru still your party leader?
Was my party leader. So by that time lazima ni mpe heshima party leader. Second one, ile kitu ambayo nilifanya nitoka Uhuru Kenyatta. I came to realize ya kwamba wale ambao wamezunguka Uhuru Kenyatta hawana haja na vijana. Secondly, nimekuja nikakaa chini pole pole, nikajaribu kuangalia siasa na maendeleo. Nikajaribu kupiga tathmini miaka 10 ya Uhuru Kenyatta. Ni miradi gani imepatikana Western, Northeastern, Pwani, Nyanza, wapi haipo. Basi ile the biggest project ambayo imefanywa wapi? Central. Angalia kama hii mambo ya bwawa Arena Kimwarer. Si ilikuwa cancel tu. Kwani wao hawajaiba hiyo mradi yao ya kwao? Si wameiba? So kwa nini walikuwa na cancel Arona Kimwarer? Ambayo iko Elgeyo Marakwet, ambayo ilikuwa inasaidia Kalenjin ama Marakwet. So sometimes tunaishi kwa ukweli. Mimi sasa nafanya siasa ukweli. Hata Ruto akikosa nitamkosoa tu. Yeah.
And also you people, what's the problem? Because all these things we are seeing, oh, umetaja Pauline Njoroge, Uhuru Kenyatta. What's the difference in between you people? Between the Luos and the Kikuyu?
Ni mambo ya usaliti.
Na nyinyi si pia mmesaliti Kalonzo?
Kwani kuna Mjaluo amekuwa president? Mjaluo gani amekuwa president?
Si mmesaliti Kalonzo?
Sisi tulimwachia Kenyatta uongozi akiwa gereza, Odinga akamwachia, akatolewa, akakuja. Mtoto wake akadanganya Raila Odinga 2022. Kwani kura 200 huwezi jaza? Huwezi jaza tu kura 200. So Uhuru akawa hakuwa serious. Uhuru ni mtu ambaye alikuwa amependa starehe. So hiyo starehe yake ndiyo ilitucost zaidi. Hajapea Raila kuwa president. Sasa nini mmetusaidia? Babake amekusaidia, babake amekuwa president. Kama si baba Raila Odinga, Kenyatta angekuwa president. Hiyo ndio kweli mambo, acha tuseme ukweli toke. Si angesaidia Raila Odinga kuwa president. The worst president ni William Uhuru Kenyatta. Akaua Baby Pendo. Serikali yake ndio ilienda kuua watu kwa nyumba. Usiku mtoto akapigwa tu rungu bure tu. Mtoto ambaye hana shida. So unataka kunicompare ule mtoto ambaye hana shida, ati na mtu anaambia mtu kuna mtu aliua Gen Z. Kwani ule aliuliwa kwa nyumba? Gen Z alienda kwa parliament. Wale hawakuenda, Baby Pendo hakuenda kwa parliament. Tuseme ukweli. Yeah, kuna mtu ameenda kwa mali ya serikali ambapo katiba inalinda. Kuna mtu hajatoka hapo kwake, ameuliwa na Uhuru Kenyatta. Kama Baby Pendo, unataka kuniconvince aje sasa surely? Mtu amekuja saa 3, saa 4 usiku na unapiga mtu, unaua mtoto mdogo. Unataka kuniconvince sasa hiyo serikali ilikuwa nzuri? Sasa ya hii Ruto ndio mbaya.
But also this one for Ruto, many people died. Watu wengi walikufa.
Kuna mtu Ruto alitoa kwa nyumba yake. Serikali ya Ruto akakuja tak, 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 akakuja kufunguliwa akapigwa risasi. Unajua, ndugu yangu, siasa iko na consequences. Hata hii tunasema hapa, kuna mahali nikikosa, najua hapa nimekosa na kuna sheria inaningoja. Siwezi enda kukojolea mali ya serikali tena nasema mimi ni Mkenya, niko right. What do you expect?
Na nyinyi pia mmejihami. So unataka polisi aweke bunduki chini ainue mkono? Na katiba imempea kwamba kama maisha yako iko hatarini ama mali ya serikali iko hatarini, tumia hii. So
What evidence do you have that wakati Uhuru hii haikukua?
Baby, nimekupea for example na Baby Pendo.
And also this one also we have Rex,
Atuache hiyo. Raila ametoka airport anakuja kuingia CBD kwenda almost 7 hours ndiye afike tao. Risasi, bunduki, watu ngapi waliuliwa? Na hii ndani tu wamechukuliwa tu airport. Ati nakuja hapa, nitakuja hata kuja ingie town, naenda hapa ila aende. Watu wangapi waliuliwa?
But also we have also Kware and also the what? The Kilifi one. And it happened in the reign of President William Ruto.
Kwani ile ya Kilifi, ile ya Mackenzie, kwani Ruto ndiye alikuwa pastor ya hiyo kanisa?
Kware.
Kwani Kware evidence itolewe, walikuwa wanawake? Wewe umejuaje kama walikuwa wamekula fare ya watu? Kuna kijana yote alipatikana hapa ama ni wasichana? Umejuaje walikula fare ya mtu? Unajua ukiniambia ni watu wauliwa ya kijinsia tofauti ni sawa gani?
We have Rex Masai.
Umesikia historia yake? Ameuliwa kwa bahati mbaya. Hakukuwa pale, ametoka kazi, akipita ule polisi mjinga akampiga risasi. Huyu polisi ako wapi? Si kesi yake sasa ile inamlamba. Sio ni haki?
Rongai, the lady, was a child at Rongai.
Alipigwa kwa makosa kwa sababu watu wameenda kuvamia nini?
Ndani ya nyumba.
Supermarket. Yeah.
No, ilikuwa ndani ya nyumba.
Yupi? Ule kijana alipigwa akitoroka.
No, kuna mtoto.
Watu nakimbizwa.
No, mtoto.
Si kuna hiyo the same same ambayo ni nyumba ya mabati.
Yeah, nyumba ya mabati.
Imepigwa risasi kukimbiza watu wala wao wameenda kutoka kuvunja nini? Duka ya supermarket. So kwa wakati wanarusha risasi ikaingia kwa mabati ikafanya nini? So unaona hiyo ni tofauti ya kwamba bahati mbaya si mtu amekuja kuvunja mlango akakupiga risasi.
So maybe ya Baby Pendo
Yule ni mtu amepigwa kwa mkono ya wazazi wake. Juu walikuja wakavunja mlango. Na hii ya nini ya Rongai ya kwamba kuna wahalifu wamevunja duka kuu. Then wakati askari wanawakimbiza wakifyatua risasi, bahati mbaya imefanya nini? Ikapita kwa mabati ikagonga mtoto. Hii ni tofauti. Yenye mtu anafungua tu mlango anavunja, then anaanza kuwapiga, anaua mtoto. Hiyo ni tofauti. Yeah.
Okay, let us now then get back. Do you think William Ruto will survive without the Mount Kenya votes?
Which Mount Kenya? Kwani Mount Kenya ni Kenya? My friend. Watoke wote kwa serikali William Ruto. We will elect William Ruto a second term and a third term without Mount Kenya vote.
The people who are not
We have vote, my friend. Kura ya Mlima Kenya ni chache zaidi. Kwanza milioni 3.5, my friend. Kikuyu piwa, my friend.
But
Hii siasa ujinga, my friend, nataka kuniambie, unajua kuna siasa tumeuza. Nataka Mkikuyu yote kama hataki Ruto, wahame, wapigie mtu yao. Kura moja kwa moja inasabwa moja bila kuibiwa, tutawashinda, my friend. Hawana kura, hizi ni vitisho. I'm telling you now, kura ya Wajaluo sasa ni milioni 4. Saa hii.
No, not only Luos.
Nimekurudisha kwa Luo.
Nyanza.
Wachana Nyanza. Wachana wa Kisii. Pure vote of Luo 4M. Ndugu yangu, mtu asikudanganye kwamba wakiwa na kura. Walikuwa wanatunyima kitambulisho. Saa hii.
Mjukuu, hii statistics umepata wapi?
Up to now, hata sasa tukiongea, bado sasa tunapeana kura. Unaona ile system ya Wakikuyu? Sasa wacha nikwambie ukweli yenye iko. Unaona ile system walikuwa wanatumia hiyo Wakikuyu? Wakipeana watoto kitambulisho. Hata sasa hii tunapeana kitambulisho kwa shule. Luo Nyanza ndio stronghold ya William Ruto. Kwanza. Tutapea hadi under 12. Wewe unasema nini? Mbona sikuhusia uongo ati wako na kura gani? Tutapea hadi mtoto ako na miaka 8.
So now you are saying that the Luos are having over 4 million.
Yeah, yes, my friend. Yes.
And the Kikuyu?
Pia Kikuyu 4 ama 3.8. Hata wapige Mount Kenya yote block vile wanapiganga, wapige block. Haifiki milioni 6, hakuna kaunti moja hata inafika milioni 5. Fanya uchunguzi wako. Hakuna kaunti hadi region moja inafika milioni 5, hakuna. Enda kwa IEBC portal, enda confirm mwenyewe. Hakuna region. Hata IEBC walisema bwana, hakuna region yenye kuna kura milioni 5, hakuna. Sijui walisema na iko kwa portal. Tuende hadi 2019, 2020, 2022.
2017 hakuna region yenye kuna kura zaidi ya milioni 3.5.7. Hakuna ndugu yangu. Siasa hii siasa kina Gachagua. Hii hao wanaleta.
Mjukuu, which one are you using?
Fanya hivi. Nataka confirm census 2019. Compare Nyeri population and Siaya population. Tuanzie hapo.
No.
It is simple tu. Kwa sababu watu hawezi kuwa wengi na hawana kura. Sasa ndio nakwambia sababu ambayo hakuna kura. Confirm Nyeri population. Confirm hapo. Then compare na Siaya population. Then nikwambie sababu yenye kura inapanda na sababu yenye kura hakuna.
But with me, let me just check the total Mount Kenya votes.
Wacha the total. Nataka kupeleka ndio ujue mahali ujanja wanafanyanga karabati ya kutuibia. So hiyo karabati wataka kuambia huu ni William Ruto.
Wewe sasa hii ni ukarabati mmeniletea kutafuta hizo nini because niki
Nimekurudisha confirm. The census 2019 Nyeri County and Siaya 2019. Uta confirm mwenyewe. Hakuna county ya Wajaluo ambao hawana milioni. Wao 700, 800. Only make Kiambu wako na 1.7 ama 1. Leo mbona nataka kuambia kuna kura ngapi?
It's okay, we'll get time. Those who are watching, confirm with us.
Yeah. Hiyo nimekaa chini.
Go to IEBC portal for you to confirm with us. Maybe mjukuu na nini.
So hii siasa ya mambo ya kura, Ruto lazima rudi. Population tuko wengi. Luo Nyanza. Kitambulisha kuji. Nataka nikwambie vile hao bwenyenye si Mkikuyu au bwenyenye ambao wanaibia hadi Wakikuyu au bwenyenye. Si Mkikuyu machina hana shida na Mjaluo. Au matajiri wameibia Wakikuyu. Kwa sababu yeye alikuwa amejuana na mtu kwa serikali. Unapata vizuri? So walikuwa wanarudisha hizi nchi chini. Kenye imesaidia Kalenjin ya kwamba ni Moi amekaa kwa serikali muda mrefu 24 years. Ndio akawa control. So wao walikuwa na blackmail nani? Mjaluo. Tuko na watoto wengi, kura hakuna. Ukienda kwa chief, leta, yani mimi nimeoa kama Siaya. Mimi niko Migori. Naambiwa bibi yangu akitaka kitambulisho andike barua. Aende kwa chief wa kwao andike barua, apige rubber stamp. Ati mtu huyu msere tunamjua. Wange angalia fala kama hiyo. But kwao mtu anachukua tu ID kijinga jinga tu. Tap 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 anachukua hivi. Then I confirm aje. Sasa hiyo jinga tumetoa vile mtu alitoa. Mjaluo kuna kura na Mluya. Mimi nacheza my friend. 2027 na mpwani hapa chini na Msomalia. Sio ya William Ruto ni Mjaluo, Msomalia. Mpwani. Unaona hizi tatu kwanza? Mle tuko 50-50 kwa sababu wapigange block.
Which one?
Mluya. Hatuwezi kuamini. Ni mtu ambaye huwezi pika ugali na mboga ya Mluya. Hiyo utakula ugali bila mboga. Mjaluo, Msomalia, Mpwani. Sio ngapi? Tatu. Hiyo ni mheshimiwa nani? William Ruto. Then tukienda Gusiland Kisii. William Ruto anaenda kupata kura mingi kushinda anybody Kisii region. Then tukuje sasa Nairobi. Lazima Ruto apate kura mingi Nairobi kushinda kila mtu tena. Ukambani nataka kuambia Mwingi. Hiyo ni Kitui. Kwa kina Kalonzo, unaweza kuoza Kalonzo na Jake. Hata sipochunga hata governor itakuwa ya UDA.
Kambaland.
Yes. So many years hajafanywa lami. Juzi tu nimepata wanasifu lami ya William Ruto. So Ruto si mjinga. Ruto ni mtu ndio kiongozi kana akili. Afadhali akose kufanya maendeleo Rift Valley, but afanye hizo mbali nyingine. Then second watu malizie Wakalenjin ile maendeleo imebaki kwa sababu baba wanataka tu kidogo kidogo tu. Kama ni lami imepigwa zaidi. So hizo karabati ndogo ndogo nitakuwa nafanywa. So Mkamba sasa tuko na 30% ya Mkamba. Hiyo ni kura yenye Ruto ndiko nayo. So hii 30% ya uongo uongo hii ni kura. Kwa sababu gani? Lami. Mambo ya maji nikimalizia Ukambani. Kura hii inaitwa Thwake.
Thwake Dam.
Thwake Dam. Aya, ukienda Thwake Dam hapa Ruto ameweka zaidi ya bilioni ngapi? 500 million. Hiyo ni pesa ya solar. Hii solar ina cover county ngapi? Tatu. Ina cover Machakos, Makueni, Kitui. Then the fourth one is Kajiado County. Hiyo ni pesa ambayo Ruto ameweka. Hiyo ni ya solar. Ili maji ambayo ilikuwa inasumbua Wakamba wapate maji. Maji inakuja kwa kila boma. Fresh water.
So unataka kuniambia ule Mkamba alikuwa anapangisha mtungi na punda akienda kwa 2 kilomita? Utataka kuniconvince Kalonzo ni kingpin yangu na maji hakuna kwa mlango? Basi sisi tunajua vile tukikura tunapata ba. Hii serikali ya mama mboga. Tunasogelea kama mama mboga, tunajua shida ya mama mboga ndugu yangu. Huyo mama mboga sasa bana, shughuli hata kama sana tu ni mbaya. Basi wewe kuniconvince. Kalonzo tumekuwa naye, tumekuwa na Kibaki, tumekuwa na nani? Maji haijai kuja. Maji ni kuna kwa mlango. Saa 12 kura kwa Ruto. Yeah.
Okay, now you are saying that the Luo people and Mount Kenya, at least now, the voters, more or less the same.
Yes.
Okay. We are seeing a big fight. The Mount Kenya pulling with the other side, and also Luos are pulling in the other side. First of all, Mount Kenya regions, we have how many regions in Mount Kenya?
Si ni mbili tu, West na East.
Our deputy is coming from?
Which deputy? West, East, I mean.
Kindiki.
Kindiki East. Yeah.
It's okay. So there's a pool between Luos, or also they want a deputy president.
Not Luos. Not Luos. We as Luos, we don't want deputy president. We are happy with Omolo. Yeah, we don't want any deputy president. ODM.
Not Luos.
Not Luos. So hakuna Mjaluo anataka deputy. Hata hiyo ODM haitapewa Mjaluo. Itapewa Joho. Yeah. Kwa sababu hatuwezi tegemea kura Mluo, hatuwezi tegemea.
But they actually, Mjukuu, I watched your video about Joe. You have brought the issue of Joe. You said that there's something you said that Joe is the future president of this nation.
Yeah.
Why are you leaving the Luo leaders? Also the Luo CS, we have Mbadi. Mbadi is also said after William Ruto, ni yeye. We have Omolo, of which you have been praising for Omolo over the nini. Why are you leaving these leaders? And then you are saying the
Kwani Omolo hawezi kuwa deputy ya Joho? Na kwani Joho hawezi kuwa deputy ya Omolo? Hamuoni hiyo kitu ina make sense? Pwani, coast of region and Nyanza. So ni how many kilometer? 700.
Do you think Okay, Pwani, coast, how many votes are they having, and Luos are having how many votes?
Ama 1000 kilometer? One, like cost of region like 1.8 M.
1.8.
Yeah.
Can you compare 1.8 and 4 million? Or 2 million?
You can compare kwa sababu siasa sasa tukienda tunaangalia sasa ku negotiate kwa meza, tumekubaliana makubaliano. Si mambo ya kura. Hiyo nani kura ya mambo ya kura ni hiyo jenga tu yenye kama Mlima Kenya. Hadi sisi tuko na kura mingi. So kama hiyo wako na kura wachague president yao. Sisi hatuendi na kura, tunaenda tumekubaliana na nani ambaye inafaa kuendesha Kenya kupeleka mbele. Hiyo tu. Hakuna mambo ya kura. Tukishapiga hesabu yetu, tukicollect ni wapi ambapo tumeshika, tukikuja pamoja tunaweza pata president. Nani anakuwa flag bearer? Without kuangalia unaleta kura ngapi kwa meza. No. Tunaangalia vijana watasaidika, Kenya itasongeshwa mbele. Period. Si mambo ya kura, tuko na kura mingi lazima tusikizwe kama ya nani. Kenya ya kila mtu, wenye hawana kura, wenye wako na kura. So unataka kuniambia wale Masai hawana namba hawezi kuwa president? Na mtu amequalify kuwa president.
Yes, okay, being that you said the statement about Mount Kenya, you said that William Ruto atakuwa rais bila kura ya Mount Kenya.
Bila.
And where it is, okay. Where do you think Ruto will get the deputy president?
Because of region.
2027 or 20?
2027.
2027.
Yeah.
Do you think this will work?
Kabisa. Kwa nini isifanye kazi?
Why it is the broad based is afraid of the Linda Mwananchi?
Bana, ile broad base ni imelinda mwananchi. Ni ya Uhuru Kenyatta. Hakuna Linda Mwananchi Luo Nyanza ndugu yangu. I'm telling you. Kama Orengo ndiye chaguliwa governor. Hakuna mambo story ya Linda Mwananchi haiko ndugu yangu. Haiko. Haiko Luo Nyanza, hakuna story ya Linda Mwananchi. Coast of Region hakuna Linda Mwananchi ndugu yangu. Hakuna. Driver ya Linda Mwananchi ni mbunge wa Nairobi. Driver ya Linda Mwananchi ama conductor ni senator wa Nairobi. Makanika ni governor wa Siaya. Yenye yeye mwenyewe hawezi fanya rally Siaya. Sasa uli wapi hiyo Linda Mwananchi iko? We have only one government. Kenya Kwanza government. Mambo ya broad base hiyo hizo ni jina tu. We have only one government ambaye inasimamiwa na William Ruto. So ita work. Ikipewa Joho inapewa ODM. ODM imeshika hadi Turkana. So wakitafuta kura wanatafuta kura kama ODM. ODM imetafuta imeshika hadi North Eastern. Imeshika hadi Masailand. So wakitafuta kura wanatafuta kura kama Coast of Region. Wanatafuta kura kama ODM inapigwa kwa kikapu moja kama ODM.
And you have said you are a member of ODM, si ndio?
I'm not a member of UDM.
Oh, you're not a member of ODM, okay. Then let me, even if you are not a member of ODM, let me just ask you this question. You saw Junet said that Oparanya is the next deputy president.
Hiyo maoni yake mtu amekubalika, hawezi kuwa dismiss. Kwa nini hakuna kuwa dismiss? Amekubalika. Si ni maoni yake, sasa hii ni maoni yangu. But hayo maoni yangu ni positive kushinda ya Junet.
Wewe yako ni sauti ya mwananchi.
Yeah, sauti ya mwananchi chini ambao anafeel kwamba huyu ndiye anafaa kuwa hapa. Hii yangu iko na sauti. Hii yangu ya Joho iko na uzito. Unajua ule anakimbia na V8, maybe na Lexus. Yeye hajui uzito. Mimi ndio wenye ile real raw ya mwananchi. Mimi niko na roho kamili. Junet ako na photocopy. Mimi niko na roho ya deputy president ambaye anasikia huyu ndiye anafaa. Yeah. So hiyo ni haki ya Mheshimiwa Junet Mohamed, hatuwezi, hiyo ni haki yake, hatuwezi piga. But sisi kama mwananchi wa chini ambao wako na raw material ni Mheshimiwa Sultan Ali.
Where do you see Tunataka Power 2027?
Tunataka power. Tunapata power, watakuwa wao watakuwa technical bench ya serikali.
Mjukuu, which party are you? I know it's your right.
Ama Kenya. Ama Kenya.
Ulishatoka Jubilee, sasa hivi unakwama. Okay, mjukuu wa bunduki isona haya. Kama unaweza
No, Huwezi kunihaya ndugu yangu.
mnunua. Maybe kuna pato unaweza kununua.
No. Mimi sinunuliwi. I'm supporting William Ruto and Raymond Omolo and His Excellency the CS of Blue Economy Mheshimiwa Ali Hassan Joho. So huwezi kununua, unaweza kunihire kama unataka kuwa governor, naweza kufanyia campaign hiyo unanilipa. Hiyo unaweza kunihire kunifanyia tu campaign. But mambo ya mwali niko kwa William Ruto. Hapo sitoki until 2036. Lazima tufanye revision ya katiba apewe 4 years. So hatutoki leo.
Okay, see now winding up, I just have one question, Mjukuu wa Bunduki. You see, siasa is a dynamic, and you can't understand it. And also we call it, they call it is a dirty game. Sindio?
Siasa is not a dirty
I mean, do you know I had talked about that being a dirty game. Okay, Raila used to join the government. And also now we have Rigathi Gachagua. Are you seeing a scenario where if William Ruto is elected
2027, then
2027, they will work with Rigathi Gachagua?
In which government? Our government.
Si hata nyinyi mliingia kwa serikali.
Our government.
Si nyinyi mliingia kwa No, si nyinyi mliingia.
We will ban that government. Iwezekani ndugu yangu. We will ban that government. Ile tulipata Gachagua kwa Ikulu.
Si hata nyinyi mliingia kwa serikali ya Gachagua na William Ruto.
Kwa sababu tulikuwa na utu ya mwananchi.
Si sasa yeye pia kuna Mount Kenya nyuma yake.
Which Mount Kenya? Yeye atengeneze serikali ya Mount Kenya. If Ruto amechaguliwa, believe me, hakuna mahali tunaenda kunegotiate na Gachagua kwa meza. Believe me. The MPs from Mlima Kenya wote, regardless wamechaguliwa na DCP, watakimbia serikali wao wenyewe. Si Gachagua, ni wabunge ya Mlima Kenya ndio watamkana Gachagua baada ya uchaguzi. Wakishakula Biblia, ai Kimani Wamatangi pap akiweka Biblia chini, ajui Gachagua. Huyu Gachagua ajui, na hapo Gachagua atajua siasa ni ngumu. Hii nimekuambia for free. Hakuna mahali tunakaa na Gachagua kwa meza, kwa sababu tunakaa tunafanya biashara gani tunafanya naye. So ni Kikuyu viongozi wao ndio watataka William Ruto kwa sababu Ruto anatoka. Wakuje kuangalia vile watatengeneza uhusiano warudi kwa mamlaka. Na hapo ndio utapata kwamba tumekalia na matako mbili kwa hiyo serikali. Ruto akitoka 2036 tunaona Omolo ama mheshimiwa Joho. Na hapo ndipo tunaona pia Rift Valley, tunaona akina Senator Aaron Cheruiyot, tunaona mbunge wa Belgut Mheshimiwa Nelson Koech. So Ruto akitoka tunaona Mheshimiwa Waziri Murkomen, au ni vijana wa Ruto au vijana watatu. So Ruto akitoka tunapangana hao vijana watatu from Rift Valley. So ni Central ndio watatubembeleza vile Mjaluo alikuwa anabembeleza anga wao. Hatu hizi gala hatutoki. Baada ya Ruto hatutoki, baada ya hapo. Baada ya mwingine kuingia hatutoki. Tumejengea serikali hatutoki. Si Mjaluo kwa serikali wapi wakae nje.
Hiyo ndio sisi tunataka kufanya nao. Hard my friend.
So to mean hamwezi kubali Rigathi Gachagua?
Ai, kwa njia yote. We cannot allow. Yeah, haitafanyika.
Okay.
Haiwezi.
Do you think the government, the broad-based, the government will get more seats in Nairobi?
More and more.
How and in which?
Si uchaguzi inapigwa. Kwani uchaguzi ikifanywa ni tunatumia criteria gani? Si ni mwananchi ndio kama
But ground, hata ukitembea ground, unajua msidanganye rais.
Which ground? Which ground?
Ambieni tu rais ukweli.
Which ground?
Mwambie rais kama ground ni mbaya ni mbaya.
Which ground? I know very well. Wale wanapinga William Ruto ni jamii ya Wakikuyu. I'm very sorry to say that. 80% ni Kikuyu wanapinga William Ruto kwa sababu wanampenda sisi ya ukabila. I'm very sorry. 80% wanapinga nani? William Ruto. Kwa sababu wamezoea kucheza siasa ya victim. Unapata vizuri? Oh, tumedhulumika. Oh, tumefanyiwa hivi. Oh, tumefanyiwa hivi. Ili wabembeleze wakaone serikali hiyo mbaya. Sasa tununue uoga. Hata mimi nikipata leo Ruto nitaambia Wakikuyu 80% na wako na wewe. Only 20% or 15% ndio wako na William Ruto. Na hii 20 na 15 ndio tunataka. Hatutaki hadi hiyo 80. Hiyo 80 waende tu. So the reality ya kwamba people from Mlima Kenya hawataki William Ruto, hiyo ndio kweli mambo. Na hii siwezi kudanganya Ruto ati kwa Mount Kenya wako na hakuna, hata Nairobi ya hiyo hakuna. The reason being, ama the reason why, kuna watu hawako wanalipa ushuru, ndugu yangu. Shida ya Ruto Mkikuyu ni ushuru. I like nani? What do you call, this gentleman anaitwa Makarina. Napenda Makarina sana. Makarina alimwambia, ndugu yangu wa Kikuyu, sisi wengine wetu tuko nalipa ushuru, tuko na pesa mingi, kampuni kubwa kubwa, but tulikuwa tunaibia kwa Kenya wengine. Wanatulipia ushuru, sisi tunatajirika tulipi, kwa sababu serikali ni yetu. Na ni ukweli ya mambo. I agree with Makarina. Huwezi kuwa wewe ni bilionea na ulipe ushuru. Then Ruto akiweka tax, my friend, hii yetu hata kama una ahani 100, tupe tu hapo ni sumuni kwa hiyo 100 yako.
So Mjukuu wa Bunduki, so you are winding up. Let us just an assumption. Where do you people see yourself if Rigathi Gachagua and his team win an election 2027?
Which election?
Ya Kenya.
Nataka nikwambia kwamba hii leo ni tarehe 1 mwezi wa 8, ndugu yangu. Ruto akishindwa 2027 na kina Gachagua, nahama Kenya naenda Tanzania. Andika chini mahali.
Mmesikia? Amesema
William Samoei Arap Ruto Odhiambo akishindwa, ai mjukuu wa bunduki, nahama naenda kwa Mama Samia. Sikai Mkenya, naenda Tanzania kabisa. Hatuwezi shindwa. Nikishindwa na hii na Ruto, nahama Kenya.
Sile mlishindwa na mkiwa na Uhuru.
Nimekuambia na William Ruto. Tofautisha bwana, tofautisha pastor na mtu ambaye anakunywa vitu za dunia. Hizo ni vitu mbili. Ruto ako macho 24/7. Ndio maana unaona Kenya kila mtu analia kwa sababu hakuna jinsi utatuibia. Ukijaribu kukwepa nusu, hey, mjukuu hujalipa yako, weka kwa system. Tuko macho. Sisi hatuna tuko na saa ya maombi peke yake. But mastarehe sijui tunalala kusema saa 8. Hakuna kitu kama hii. Tuko macho. My friend, Ruto hawezi shindwa. There's no way. Ndugu yangu, kuna vitu ngapi nataka unaangalie? Senator, mbunge, governor. Vitu ngapi? Na president ngapi? Hatuwezi shindwa. Afadhali women rep na MCA. Na si MCA Nairobi. Nairobi lazima tufagie. Kwa sababu Nairobi wakifagia watatusumbua.
Are you for real?
Hii nakwambia.
It's okay, Mjukuu. For the interest of time, your last word, the advice to the Kenyans, what you can tell Kenyans.
Mimi nataka kuambia Wakenya tuchague William Ruto kwa sababu ya maendeleo. Kuna kitu ambayo Mheshimiwa Rais ameleta Kenya ambayo inaitwa New Funding Model Education. New Funding Model Education inamaanisha kwamba mimi ai mjukuu wa bunduki nikiwa na pesa zangu, New Funding Model kwa sababu niko na KRA. Hii KRA itatoa background ya mjukuu wa bunduki, ile mali anamiliki. Sasa Ile mkopo ya university ambayo inafaa kunisomesha mwanangu bure haitaniruhusu mimi mwanangu isome bure. So inamaanisha kwamba mimi nitalipa nini? Nitalipa ushuru kwa sababu niko na pesa, niko na uwezo ya kusomesha mtoto wangu bila pesa serikali. So yule maskini ambaye hana pesa, new funding model education inamsaidia kwa sababu KRA yake ikiwekwa kwa system inasema huyu hana lolote, huyu ni maskini, hakuna chochote ambacho ako nayo background. So huyu serikali inampea full scholarship ya university. Tuchague William Ruto kwa sababu maendeleo. Two term is real. Gini mit lonje uru jokama.
All right, thanks for watching Touch Digital News. I'm your host, Kimathi Jared.